Hakuna mwanamke mbaya, inategemea uko kwenye mikono ya nani? Wewe mke wako anavaa nguo hatujui mbele ni wapi, hatujui nyuma ni wapi. Hapo nguo aliyovaa hiyo asubuhi, wakati anavaa ameingiza sehemu, akagundua kwamba hapo alipoingiza ni tobo, sio mkono, akatoa. Ndio akapitisha kwenye mkono sasa. Alafu nasema nimeona mabinti wamependeza. Baba nisaidie, natamani mabinti. Sio unatamani mabinti, unapenda vitu vizuri, ila cha kwako huwezi kukitengeneza. Tengeneza kitu chako kipendeze. Leo tuna vijana wa kiume hovyo. Umeoa mtoto wa kike na wewe ndio unayemtegemea kwa kila kitu. Baba mwenye nyumba anakuja kudai kodi, alafu unamwambia mke wako nenda kaongee naye. Baadaye usije ukaja ukanililia. Haiwezekani. Wewe umeoa mtu ametoka kwake, kwao walikuwa wana maisha. Hiyo pesa anayokulisha wewe na kukuhudumia, atakiwa ajenge ndugu zake na kufaidisha ndugu zake. Umekaa hapo kama mzigo wa hasara, umelemea kama Misri kwenye migongo ya Israeli. Na hata kushuka ushtuki, uko tu kwenye remote ya TV hivi unagombania na watoto remote. Wenzako wanatengeneza pesa huko, wewe uko hapo unagombania. Kazi ni kulala na kutoa sauti zisizo na tafsiri. Ndio maana hao uliokutana nao huko wanatujumlisha wote. Wanaume wote ni wa mama mmoja. Wewe tuheshimiane. Mwambie wenzako tafuta pesa. Pigana, pambana, fanya chochote, ongezeka, kuwa. Kazi imekataa, piga mchongo mwingine, piga kitu kingine na kingine. Usishikiwe akili kwamba kazi imeshindikana basi umefia hapo. Wanaume wenzako 22 uwanjani wanatengeneza pesa pale. Kocha anatengeneza pesa pale, analipwa kwa wiki. Wako kazini, wewe unasubiri kugongea bia. Bia ya kugongea ndio unaiangalizia nini? Yaani bia, yaani mwanaume mwenzako anakununulia bia mwezi mzima, na ndio unaangalia nayo nini? Na kila siku unapatikana, hata siku moja huko busy. Ukiambiwa leo cha wapi? Magogini. Leo wapi? Arusha moja. Aisee, una nafasi kwenye gari. Huna ratiba, huna utaratibu, kila siku upo kwenye misiba. Misiba ndio angalau unavizia vizia huko. Hata nguruwe umeshindwa kufuga. Haya, nguruwe ni wa gharama. Umeshindwa kufuga hata mbwa ili uuze vitoto vya mbwa German Shepherd. Usicheke, usiletee mzaha. Niko kazini hapa. Wewe mbwa umeshindwa kufuga mbwa. Watu hawanunui mbwa. Fuga basi paka kama wanazalishwa. Wananunuliwa pia. Paka ananunuliwa. Jamani, kumbe kuna biashara mpaka za paka. Kitu tumue basi. Ionekane kwamba baba anapambana, ili angalau hata familia ikipiga magoti iseme Mungu bariki kazi za mikono za nani? Kazi za mikono huna. Mikononi hamna kitu, kichwani hamna kitu. Unataka kuheshimiwa. Acheni kukandamiza wakina mama. Kwani unalipia kodi kwa mwanaume? Nauliza, unalipia? Kuna mtu analipa kodi mamlaka ya mapato pale? Kama mimi ni mwanaume, kwani nimekuja kulipa kodi ya mwanaume? Sasa kwa nini uheshimiwe? Baba ni kichwa. Si ndivyo wazee wetu walivyotulea sisi? Au wazee si ndivyo walivyotulea sisi? Wewe umeoa kasichana umekaweka ndani. Unasubiri visimusimu vya kugongea gongea, na bado una ujasiri wa kutongoza msichana mwingine. Yaani akili yako inapo kuonyesha kwamba umekufa kabisa wewe. Huyo walioko nyumbani huwezi kumwangalia, bado umetongoza mwanamke mwingine. Yaani uko yaani huna hali, huna mali. Yaani unaweza kumfuata mwanamke msichana mwingine ukamtongoza ukamwambia baby wewe mzuri. Unajua ametunzwa wewe. Ngoja ingie kwenye mikono yako uone atakavyochakaa. Mwezi mmoja amechakaa, ameisha, ndio atajua kwamba wewe ni chuma ulete. Hawa wazee wametulea sisi, tulikuwa tunawaona baba anachelewa kurudi, sio kwa sababu yuko baa, anapambana na haya maisha, watoto wasome, watoto wafanikiwe, watoto wafaulu. Ana vitu ambavyo anaweza akasema nauza ili shamba ili ada ipatikane. Wewe sasa hivi unaweza ukauza nini? Wewe utauza nini? Utauza ndefu hizo wewe? Nyie mnaofuga fuga udevu kama mimi. Utauza udevu? Okay, wazee wetu walikuwa wanasema naweza nikauza ng'ombe, si ndio eh? Au nikate miti niuze miti ili watoto wafanye nini? Wewe unaweza ukauza nini sasa hivi wewe? Na bado umetoka kutongoza mwanamke jana. Na hapo unasubiri ibada iishe uangalie message yake. Vocha amenunua nani? Mke wako. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Huwezi ukawa mnyonyaji kiasi hicho. Mapenzi huwezi na hela huna. Hata kumwambia mke wangu pole na kazi karibu darling, huwezi. Na hela kumpa. Kwa hiyo tukiona kila suruali tuiheshimu kwa sababu ni nini? Hii ni maiti inatembea. Huyu mwanamke apige ukunga watu waje. Kuna msiba hapo nyumbani. Kichwani hamna kitu. Hata ukiongea hamna cho. Maana kujifunza hutaki, umekalia ubishani wa mpira. Unabishania nini? Mpira. Kuna mashamba Mabogini hutaki kusikia. Kuna mashamba sijui West Kilimanjaro hutaki kuambiwa. Wenzako sijui wana mashamba wapi kwingine njia panda, hutaki kusikia hicho kitu cha mashamba. Mimi sio mtu wa mashambani, mimi nina degree yangu. Na hali yako ikiwa hivyo usilalamike lalamike chakula sijui tunakula dagaa tu. Utaka ule nini? Gonga hizo hizo. Tena hata hivyo wamekurumia. Unalalamika kila siku dagaa, kila siku dagaa na samaki, dagaa na samaki. Badilisheni jamani. Wanabadilisha nini? Anayebadilisha ni wewe au ni yeye? Umekaa msalaba si msalaba, mzigo si mzigo, jaribu si jaribu. Yaani huyo mama kukaa tu na wewe mpaka wazeeke. Mungu tu ampe kibali ingie mbinguni. Hayo mengine asiangalie. Yaani kwa kukuvumilia amwambie ingia tu. Najua ulioyapitia mwanangu, ingia. Hayo mengine tutafumba macho.
Wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe ni mcheza rafu na familia huhudumii na uvivu umejaa kama wote na una mdomo wa gubu haijawahi kutokea. Ukifungua mdomo wa lawama, watu wanasema leo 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 tunalo leo. Lakini kwa sababu Biblia inasema basi mheshimu mume wako, basi mama, watu wanakuja kanisani sasa, inabidi tu sasa elewe. Na mimi akija naombea amani ya ndoa. Lakini sasa mwanamke anajiuliza, ndoa baba, ndoa gani? Ya mwanaume yupi? Huyu subiri, huyo uliyemwambia jana kwamba unampenda mzuri sijui nini, unapendaga umbo lake sijui, hauna shida. Baada ya mwezi mmoja si utaanza kumtumia tafadhali nipigie. Ndio atajua kwamba amekumbana na chuma ulete. Nilikuwa nawatania tu.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.